Sio tu bima ya maisha, ni bima ya kukufanikisha malengo yako. Watu wengi wamekalili kusikia, wakisikia bima ya maisha ni ile bima ambayo nitawekeza ili nikifa watu wengine wapate. Au uongo, si ndio? Watu wengi wakisikiaga, yani wanaamini kwamba ni ile bima niweke watakuja kufaidika watu wengine.
Wengi.
Lakini tukiwasomea taarifa za Majaliwa wanagundua kumbe nawekeza kidogo kidogo ili nifikishe malengo yake. Hebu tuelekeze kwa dakika chache kitaalam kabisa, kwa nini mtu akaichague bima ya Majaliwa ama Maisha Endowment kutoka NIC?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza naomba niwaambie wasikilizaji kuhusu NIC.
Okay.
NIC ni kampuni ya serikali inayomilikiwa na serikali 100% na tunatoa huduma za bima, kutoa elimu kwa wananchi, kutoa elimu kwa taasisi za serikali, lakini pia kutoa elimu kwa vikundi na kutoa elimu kwa mtu mmoja mmoja. Katika kwenye insurance kila kitu kinakatiwa bima. Kila kitu kinachohusiana na pesa kinakatiwa bima.
Tumekalili magari, nyumba.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo kama wewe ni pesa, kama wewe ni income kwa watu wengine,
Niliwaambia nyie mkanibishia mimi ni hela. Ehe.
basi wewe unatakiwa ukatie bima maisha yako.
Okay.
Mm.
Kwa sababu naamini wewe kuna watu pale nyumbani wanapiga goti kila siku, wanakuombea kwa sababu wanajua mwisho wa mwezi watapata kitu.
Wananiombea. Napeleka mkate.
Ehe.
Ndio, Mama Rukia popote ulipo.
Sasa basi, katika kuona hilo tumekuja na hiyo bima ya Majaliwa. Hii bima ya Majaliwa ni bima ya maisha ambayo inatoa kinga, lakini pia ina nini? Ina akiba ndani yake. Kwa hiyo mwanzo ulisema kwamba watu wanasema ni kufa tu, ni kufa tu. Hapana, ni akiba. Na uzuri unajichagulia mwenyewe. Mimi nataka bima yangu iwe ya miaka 5. Yaani niwe na mpango. Maana bima ni unajiwekea malengo. Mimi malengo yangu ya miaka 5. Na kwenye hiyo miaka 5 hautakiwi uchangie hela kwa pamoja. Hapana, kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Na watu wengi wanakuwaga wanaona kwamba bima ni mahela mengi, yani lazima mtu uwe na hela nyingi.
Watu wanafikiri unaenda na burungutu unaliweka wanalilinda
Hapana.
Mm.
mpaka ufe.
Hapana. Kwa mfano wewe unaweza ukachangia kila mwezi.
Okay.
Ukajichagulia tu, mimi kila mwezi bwana nataka nichangie 500,000 ili baada ya miaka 7 nipate milioni 100. Umeona? Sasa hapa tunapokuja sasa hivi ndo tunajitofautisha na taasisi nyingine za kifedha.
Aha.
Tunasema ndani ya miaka 7 mkataba wako ukichangia hata miezi 2, ukichangia hata mwaka mmoja, kimetokea kifo, basi lile lengo lako la milioni 100, wale wanaokuombea, wale wanaokuona wewe ni pesa kwao, wanaenda kufaidika na ile hela
Aha. Kwa vile ambavyo nilivyokuja tukakubaliana vitakamilika tu.
hata kama usipokuwepo. Kama ulikuwa na lengo mtoto wako anasoma fedha, atasoma fedha mpaka amalize kwa
Okay.
Mm.
Okay.
ile aliyokuwa umeiweka.
Mm.
Kuna kipengele kinasema kuna kiasi nitakuwa napata kama faida kila baada ya miaka 3. Hebu tufafanulie hicho.
Aha, ndugu mtangazaji, unaonekana unajua bima nyingi sana za NIC.
Hapana, hapana, mimi najua kazi yangu. Hapa kazi tu.
Tumekuwa tunairusha NIC hewani sasa mpaka
Sana. Huwezi amini mpaka nimekalili.
Basi mmetisha sana.
tumezikariri sasa. Mm.
Inabidi mnione baadaye.
Mm.
Na unafaa kuwa agent wetu.
Ndio, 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 na muda nao.
Ehe.
Kimaliza tu hapa saa 4 nipo free.
Sasa hiyo ni bima nyingine.
Mm.
Hii sio hii Majaliwa tunayoongea.
Aha.
Hii ya miaka mitatu mitatu ni nyingine.
Okay. Okay, okay.
Ehe.
Ambayo atatuambia hapa Shemsa.
Sisi tutaiongelea kipindi kijacho.
Okay, okay.
Ehe. Lakini sasa hii tumeongelea tu ni kinga kwamba kifo kikitokea. Lakini Mungu akakuona bado majukumu hujayamaliza huko duniani, bado umeendelea kukaa. Miaka 7 ikifika, basi una mpunga wako wa milioni 100 na faida ndani yake.
Mm.
Faida. Kwa hiyo kumbe kila anapoweka haikai tu bure.
Ehe.
Kwa hiyo nitapata zaidi.
Haikai bure. Utapata zaidi.
Mm.
Okay. Hii ni kitu kizuri kama naweka hela na nitaikuta na ziada. Kwa mtu anayesikiliza kwa haraka, ni kitu gani au ni product gani nyingine nzuri kutoka NIC ambayo itampendeza msikilizaji? Labda yeye hajavutiwa na kuwekeza kwenye maisha yake, ila ni kitu gani kingine ambacho anaweza kuwekeza kinachomzunguka ambacho kitampa faida pia?
Aha. Watu wengi wanapenda kuona wamewekeza leo, kesho wamepata. Kuna bima nyingine hii inaitwa bima ya malengo.
Okay.
Yenyewe ni ya miaka 10.
Aha.
Lakini mchangiaji akishachangia baada ya mwaka mmoja, ule mwaka wa pili anaanza kupata bonus.
Ndio vitu navyovipenda hivyo sasa.
Wewe ndo unapenda bonus.
Mm.
Unapewa motisha kuendelea kuweka.
Ehe, unapata bonus. Lakini pia shirika la bima halijaishia tu Kwa mtu mmoja mmoja. Tuna bima pia za vikundi. Wewe una kikoba chako pale, mnakopeshana mpaka milioni 50.
Okay.
Je, mna bima?
Ndo hapo
Ikitokea amedondoka mtu hayupo, si ni hasara ya kikundi?
nikikimbia
Sasa tunakatia
kweli.
Ule mkopo unakatiwa bima.
hiyo mikopo, unakatiwa bima.
Aha.
Endapo pakatokea kifo ama pakatokea permanent disability, mtu amepata ajali hawezi tena kufanya shughuli, amepata ulemavu wa kudumu, basi ile bima inalipa marejesho yako.
Okay. Na kuna muda wa kusustain ule uwekezaji au ni inategemea na malengo yangu? Kuna muda kianzio, muda wa kianzio?
Bima zetu zinaanza kuanzia miaka 5 na kuendelea.
Okay. Kwa hiyo mnaweza kunipigia hesabu ya malengo yangu kuanzia miaka 5 kulingana na kipato.
Kulingana na kipato.
Okay.
Lakini pia tukio
Unajua mimi kitu ambacho nakipenda kuhusu hii bima ya NIC ni kwamba unapozungumzia malengo ya milioni 60, milioni 80, milioni 100 na ngapi, watu wengi wamezoea kwamba nasubiri nikistaafu ndo
yeah.
Nikachukue yale mafao ndo nikayaweke.
niweze kufanya lengo langu, sasa nianze si mradi fulani, si nijenge nyumba fulani, lakini kumbe NIC bwana hapa wanaweza kukupa mchongo wa miaka 7 nini ukakamilisha 9, 10 ukakamilisha, unastaafu mapema kabisa.
9, 10. Kwa hiyo unaanza kustaafu mapema mapema.
Natamani msikie Shemsa akiongea. Kwanza napenda jina lake, tumeweza kusikia Shamsa. Kumbe ni Shemsa. Shemsa, embu tumwambie msikilizaji wetu kwa nini achague NIC.
Okay.
Tunajua kuna ni biashara, ni ushindani. Kwa nini? Mi binafsi nimeshapata sababu. Kumbe kuna baadhi ya bima zinaweza kunihudumia kadri ninavyoendelea. Hiyo kupata hiyo gawio sio kitu kidogo jamani. Imagine unaweka tu hela ushirikishwi. Ukiwa unapata kidogo inakupa motisha ya kuendelea kuweka. Kuna bidhaa gani nyingine nzuri kwa msikilizaji achague NIC, lakini pia kwa nini achague NIC na sio bima zingine, kwa hususan kwa wakati huu tunapitia mengi duniani, hakuna anayejua kesho. Watu wanaanzisha vitu vinafeli, watu wanakutana na partners wanadhulumiana, yani mambo yanakuwaga mengi tu.
Sawa. Leo nimekuja kuongelea bima ambayo tunayo muda mrefu lakini watu wengi wanakuwa hawaijui, ambayo inaitwa travel insurance, ambayo pia inaitwa bima ya safari. Watu wengi wamekuwa wanasafiri kwenda nchi zingine lakini hawajui kwamba kuna bima ambayo inaweza kumlinda yeye kutokana na majanga endapo atakuwa kwenye hiyo nchi. Imagine umelipa nauli nyingi, umefanya booking za hoteli na kila kitu, lakini pia you still need, unataka ile hela ambayo umeiweka kule ukaispend. Unafika kule unapata majanga tena unaweza kutumia hiyo hela. Sasa majanga ambayo tunaongea ni kama vile umepata ugonjwa, umefika kule umeumwa kichwa, umeumwa tumbo. Sasa tunajua nchi za wenzetu hizi gharama za matibabu zipo juu ya.
Za matibabu
Lakini sasa hii bima ya safari inakuwa kama ndio bima yako ya afya ukiwa kule. Utapiga tu simu, jamani, mimi nipo nchi fulani, najisikia hali yangu haiko vizuri, naomba msaada.
Okay.
Watakwambia okay, uko mji fulani, tunaomba uende hospitali fulani. Ukifika pale, ukionyesha tu hiyo bima, unatibiwa, unarudi nyumbani ukiwa vizuri. Unaweza pia hata ukalazwa kwa hii bima.
Nice.
Na imeenda mbali zaidi kwamba bahati mbaya umeenda kule ukapata umauti, bahati mbaya, hii bima itatumia, yani ndio itakuwa gharama zitatumika kusafirisha mwili kutoka nchi ambao mtu amepata umauti mpaka kwenda kwenye Tanzania.
Kusafirisha
Sasa tunajua gharama zake huwa si mchezo.
si mchezo.
Yeah. Sasa imagine unalipa process, yani you just, yani kama familia yako ina relax, yeah, ina relax, everything inakuwa handled kwa kutumia hiyo bima.
Hata process sio ndogo. Watu wanapata stress sana.
Yes.
Wow, hiki ni kitu kipya.
Yeah, ni kitu kipya.
Binafsi sijai kukisikia, naomba tu niwe muwazi.
Yeah.
Tusiseme tu kwa sababu ni watangazaji. Hiki ni kitu kipya. Tunasikia mara nyingi, tunasoma taarifa watu wana struggle sana. Mtu alisafiri alienda nchi fulani, umauti ukamkuta, mpaka wanaomba serikali msaada, inabidi serikali ikamgomboe mwananchi wao.
Na serikali.
Kwa kumbe sasa hivi tuna sababu ya kuchagua NIC kwa sababu hata hatusumbui tena serikali.
Na huduma za afya ukiwa umesafiri ni balaa. Si hapa Tanzania ukijisikia vibaya mara homa mara nini, umeingia pharmacy umetoka.
Alafu unajua bonus, hali ya hewa yetu ni tofauti.
Ehe.
Mtu anaweza katoka hapa akafika sehemu akaumwa magonjwa ambayo kumbe alikuwa nayo ndani, kwa vile tu hali ya hewa imebadilika yakaibuka.
Weka.
Kuna watu waishasafiri wakafika sehemu akalazwa miezi 3. Hebu jiulize huko Nchi za ughaibuni kulazwa miezi 3 na hauna bima ni kiasi gani?
Yaani umeenda China, umeenda Uturuki, umefunga kadola kako dola zako 2000, 5000, sio 10,000, ununue kamzigo, ghafla unashangaa kaela kote kanamezwa na ugonjwa pyu, afu unaanza kupiga, unapiga nyumbani kukopa.
Bwana. So wa hii bima inaitwaje na masharti yake yakoje?
Hii inaitwa travel insurance.
Imenivutia. Travel insurance.
Bima ya kwa Kiswahili tunasema bima
Yes, ya kusafiri.
Bima ya kusafiri ndio.
ya kusafiri.
Haina masharti. Kama mtu anahitaji, anatupigia tu simu, anatuambia mimi naenda nchi fulani, tutamuomba tu taarifa zake kama tarehe ya kusafiri, na pia tutaomba pia kopi ya passport kwa ajili ya kuangazia zile details. Tutampigia mahesabu, tutamwambia kiasi cha kulipa, then akishalipia basi tayari anakuwa yuko covered, na itaanza pale tu atapopanda ndege mpaka siku hiyo ataporudi hapa.
Nilitaka nikuulize inachukua muda gani mtu kuipata, maana tunafahamu changamoto za mtu kupata ile bima, unakuta unasubiria muda mrefu.
Yes. Hapana. Hapana, hata dakika 3 nyingi.
Wow.
Yes.
Kwa hiyo kumbe kwa mtu anayefanya biashara, anayesafiri sana, kama anasikia sasa hivi na safari yake pengine ni wiki ijayo, anaweza kuondoka akiwa na bima yake mkononi tayari.
Yaani hapo kwa papo.
Inatoka kwa mfumo gani? Ni kadi, ni nini?
Ni certificate tu. Yeah, ni certificate ambayo inakuwa ina details zote. Yaani kuna namba ya simu pale ambayo iko worldwide.
Okay.
Akifika kama mfano ameenda Kenya, akipiga tu hiyo namba ya simu ataambiwa kwamba upo Kenya, sawa, karibu tukusaidie.
Atahudumiwa.
Wewe ni mteja wa NIC, karibu tukusaidie.
Okay.
Atasema huko mimi nimefika huku na matatizo
Na hii ni Shemsa, hii ni duniani kote.
kote dunia nzima utakaosafiri, hii bima iko covered.
Dunia nzima. Mungu Baba mbarikiwe.
Sisi ndio bima.
Unafikiri nina kipingamizi? Hakuna kipingamizi hapo. Jamani, ni kasoro dakika 7 watu wa michezo waingie, lakini hiki tulichowapa dakika za mwisho hiki mimi naona ni kikubwa pengine kuliko vyote tulivyowapa leo tangu asubuhi. Yaani nahisi kama hapa ndo nimefanya kazi mimi binafsi.
Kuna watu ambao wana
Mimi nasafiri, nashukuru Mungu naishaga kuumwa kichwa tu, labda uchovu. Lakini nawaza, imagine nimeenda nchi ya mbali, nimeenda na kibajeti changu, alafu nimeumwa ghafla, ugonjwa ambao umeenda kuibukia huko, au labda hata nimekula kitu ambacho sijawahi kula kwenye curiosity nikapatwa kitu, ningefanya nini mimi? Na familia zetu tunazijua, mpaka wachange vichenjiwe kuwa vidola hivyo viela vitumwe, unaweza kuwa ushakufa.
Kwa mfano sasa hivi kuna mataifa
This is very nice.
kwa mtu wa kawaida mwenye kipato cha kawaida, mwananchi wa kawaida, kuna watu ambao wanafikiri mambo ya bima ni ya watu fulani, makampuni fulani.
Na pengine hapa wanafikiri ni hela nyingi labda.
Mnamwambia nini kuhusu bima mlizokuwa nazo? Wengine wanafikiri labda ni pesa kubwa. Mnamwambia nini kuhusu hizo bima zote ambazo mmezitaja hapa?
Mwanzo kabisa nimesema shirika letu linamilikiwa na serikali 100%.
Ndio.
Hili ni shirika la wananchi. Kwa hiyo tunamhudumia mpaka yule mtu wa chini. Tuna bima pale za mpaka mama wa sokoni wanaouza nyanya. Hawa watu wanaochoma mahindi hawa tuna bima nao.
Wow.
Hizo bima zinaitwaje?
Inaitwa bima ya maisha, ni bima za maisha.
Ndio.
Okay.
Kuanzia yani kiasi cha ada ya chini kabisa kwenye bima ya maisha ni shilingi 5,000 kwa mwezi.
Mtu anaweza kuwa anawekeza hivyo. Wow.
Wow.
Jamani, jamani, hebu
Kwa hiyo mama ntilie popote ulipo, boda boda popote ulipo, mfanya biashara
Mama ntilie
tuache kutunza business card jamani.
mdogo popote ulipo.
Hebu miliki na wewe kikadi chako cha bima. Hata we wanasema tufute laana kwenye ukoo.
kabisa.
Tumeongelea watu ambao mafuriko, mara siku kuna magenge ya watu wameungua huko, kumbe kuna biashara za watu ziko. Endelea Lea. Maanake tukusikilize. Maana mnaona ni habari njema sana hii.
Yeah.
Sana.
Asante, lakini pia napenda niwaambie wananchi waje NIC. Shirika letu ni kongwe, lakini ni kubwa sana.
Sana. Na mpo kila sehemu.
Ukiangalia tupo kila sehemu, ndio nilikuwa nakuja hapo. Tumetapakaa Tanzania nzima. Hakuna mkoa utafika usione NIC, sisi ndio bima.
Ni kweli kabisa.
Utatukuta pale. Lakini tuna mawakala wengi sana, zaidi ya 200 mawakala. Lakini kubwa kuliko tuna NIC Kiganjani application hiyo. Yaani unaweza kuwa umekaa zako sebleni pale unajinunulia bima.
Okay.
Bima zote. Unaweza kuwa unaendesha gari kwenye kona pale unamwona trafiki, huna bima, unapaki pembeni, unaingia kwenye app unamaliza.
Unamalizana naye. Unamwahi, unakuwa mwaka wa mbele.
Unamwahi.
Ni nzuri sana. Nimefurahi kwamba mna
Kwa wasiojua, shirika NIC imeanzishwa mwaka 1963.
Kwa hiyo hakuna mkongwe kama NIC.
Hakuna.
Endeleeni.
Hakuna.
Hakuna.
First lady.
Mimi naonaga sana Sabasaba, ndio maana nimekuwa kwanza kusema wapo kila sehemu. Kwanza ukiingia tu mlangoni wale pale wa kwanza ni wanakaa mbele ya mlango.
Wa kwanza.
Umeona?
Najua nimeingia sana mule, nimeshangaa ile nilikuwaga na mimi bado kipindi hicho nilikuwa na zile kasumba kwamba mimi na maisha gani ya kukata bima.
Naweza.
Lakini imagine wanaweza kumgusa mtu mwenye kipato cha 5,000 kwa siku. Unaweza kuimagine. Jamani, hii ni bima yetu wa Tanzania, bima ya Jamhuri, bima ya wananchi, bima ya serikali. Inaweza kukugusa hata kama unaweza kuwekeza shilingi 5,000. Hebu leo kwa hizi dakika 4 tulizobakiza tujiondoe kwenye kasumba ya mimi siwezi kumiliki bima. Bima ya nini? Tukakatie bima hata ya masufuria yetu jamani. Hizi kilo 2 za maharage tunazozipika kila siku. Hii bodaboda uliopewa baada ya kumaliza mkataba, hebu tukaikatie, kwa sababu tunafahamu hawa watu wanaendesha, anakamatwa, anaumia, unanyang'anywa. Nani atakusaidia hapo? NIC wanaweza kukusaidia. Mimi nimefurahi sana kuwaona, hata kama ilikuwa ni dakika za mwisho, lakini nimepata kitu ambacho kimenipa sana furaha moyoni mwangu.
Na nafikiri huwa una namba ya bure kabisa ya kupiga. Hata kama huna kifurushi unatwanga tu. Ile namba huwa ni ngapi?
Ile pale, ile ni ya Majaliwa. Hebu watutajie nyingine. Mimi natamani wataje za kwao, kila mtu aondoke na wateja sasa hivi.
Nyie taja tu ambazo nyie mnaona ni sahihi.
Kila mtu aondoke na wateja wake au
Kuna watu hapa najua wanataka kutwanga ama message kama yote.
hebu Lea wakusumbue kidogo, wafanye asubuhi yako iwe nzuri.
Watajie namba hapa kwa sababu kuna namba watu wamepagawa hapa, naona kwenye message hapa.
Asante. Tuna namba ambayo kwanza tuna call center. Mteja atahudumiwa muda wote akipiga simu.
Okay.
Namba zetu unapiga bure kabisa ni 0800 11 00 41.
Rudia tena.
Hiyo ndio namba tunahitaji, 0800 11 00 41.
00 41.
Safi kabisa.
Lakini mimi nitakuachia namba yangu. Naona umevaa madini hapo. Hayo madini pia unatakiwa yakatie bima.
Unanichoma.
Usije ukaanza kulia umepita barabarani basi wenyewe.
Mimi nakuja kukatia sauti yangu bima kwa kweli.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.